IMANI kabla haujapitia pale, usiseme ni Mungu kabla haujapitia pale, usiseme anaweza kabla haujapitia pale.
Maana mkiwa na imani ndogo kama chembe la haradali, mnaweza kuambia huu mlima ujing'oe toka hapa na kujitupa baharini, nayo ikafanyika. Hii ni imani tunayozungumzia, ambayo imechanganya mioyo na akili za wengi, kiwango ambacho imebadilishwa tafsiri na watu, kila mmoja kulingana na kiwango cha upotevu wake. Siku hizi kila mwanadamu anajiambia kwamba anayo imani. Utasikia leo mmoja akisema mimi ninayo imani ya Catholic, mwingine ya Protestant, wengine ya Wesleyan, wengine ya Adventist, wengine ya Jehovah Witness na kadhalika. Lakini hizo sio tafsiri kamili ya imani. Kwa kuna nyingine utasikia walimu wa dini wakifundisha kwamba imani ni kuamini ama ni kutarajia yasiyoonekana. Lakini hiyo sio tafsiri kamili, maana kuna mengi yasiyoonekana, na hata ijawapo yapo labda mahali pengine ama kwa ujazo wa juu zaidi ya kiwango cha mwanadamu. Kuna maajabu mengi yaliyotendeka katika maisha waliomfuata Masia, na tumeyasoma katika vitabu, wengine tumeyaona kwa maishara yanayothibitisha yale maajabu yaliyotendeka kupitia mitume na wafuasi wa Masia. Toka enzi zile hadi leo, mwanadamu hajafaulu kugundua siri ya nguvu iliyotenda ndani mwao. Ni sababu kuna utofauti katikati ya kupokea nguvu na kufunzwa hiyo nguvu iliyotawala kanisa la kwanza. Leo kikundi kikubwa cha wanadamu wako tayari kukubaliana na wale wanaopinga nguvu ya utendaji wa Bwana wa kila roho aliyejifunua kwetu kupitia neno iliyovaa mwili. Ni sababu wanadamu wa leo, hasa ndugu zangu wa Kristo, wametegemea wahubiri na waalimu ambao ni damu na maji kama wao kwa nafasi ya aliyewaumba. Imefanya kwamba wasiwe na nguvu na uhakika. Sababu ni moja tu, tumedanganywa sana kuhusu imani, ambayo ni neno fupi tena inayo sifa katika masemi ya Wakristo ama ya wanadamu siku hizi za leo. Siku ya leo na kuomba, e mfalme wa kila roho, jalia roho ya mtu mmoja kuelewa na kupokea nguvu uliyokusudia kutupea sisi wanadamu katika mpango wako wa upendo. Ninachojua ni kwamba mimi si mwanadamu wa kwanza anayeongea neno imani. Waimbaji, wahubiri wanasema yote yawezekana kwa imani. Ni kweli. Tukianzia hapo, nitawaswali yote yanamaanisha nini? Yote kwangu ni zaidi ya yale tunayotarajia, maana yote haikushushwa kwa ujazo wa kibinadamu, lakini tunapozungumzia neno yote inatusukuma kufikiria anayejua yote na si mwingine isipokuwa aliyeumba yote. Kuwa na imani sio kukiri mambo kwamba yatafaulu, sio kutangaza kwamba mwaka huu kwangu ni mwaka wa kuinuliwa kikazi, kipesa na mengine mengi tunayosema. Lakini imani ni kujua kwamba Mungu wa milele yu hai na hakuna kinachojificha mbele zake, na kwamba yeye ndiye anayejua sababu. Kwa mfano, ukiwa mgonjwa, kuwa na imani sio kujua kwamba Mungu atakuponya, ila ni kujua kwamba anajua sababu na anatafakari usiku na mchana mema kwa ajili ya wanaomtegemea. Kuna utofauti katikati ya optimism na imani, na wanadamu wamechanganywa, wamechanganikiwa kuhusu mambo haya mawili. Optimism ni wazo inayoongoza vijana katika kufikiri kwamba Mambo yote wanayotarajia ni sharti wayapate, na hiyo wazo inamtawala mwanadamu wakati hajawahi shindwa. Maana watoto hutegemea nguvu zao, pia wao husema bado muda upo. Pia kwa watu wazima ama wakubwa, ni wakati wanategemea historia za waliopitia tukio kama na zao, pia wakawa washindi. Na ndiyo maana kanisani kwa kuumbia washirika hiyo wanaoita imani kwa kutokujua, mara wanaelezwa historia za Mtakatifu Abrahamu. Ijapokuwa kilichomfanya Abrahamu awe mvumilivu sio historia alizoelezwa, ila ni imani ya kweli. Sababu hakukubali kumtoa Isaka akijua kwamba Mungu wa milele atabadilisha na kumpea mwana kondoo. Alijua ni kwamba Mungu wa milele anajua sababu, na hiyo ndiyo imani. Ingelikuwa wewe ndiye Abrahamu, ungelihitaji muhubiri wa kukuambia jipe moyo, maana Mungu anaweza badilisha mambo na akupee kondoo. Hiyo kuona kwamba mambo yatakuwa poa sababu tumeelezwa historia za watu sio imani, ila ni optimism. Hata wachungaji wanapoongea historia za uongo ambazo wameokota huku na kule, eti ni za kusaidia imani, ole wenu, maana munaendeleza kazi mbaya iliyoanzishwa na wachungaji wenzenu katika Agano la Kale walipopotosha kundi la Mungu wa milele. Mwisho wenu hautakuwa tofauti na yaliyowafikia wenzenu wachungaji. Imani ni zawadi kutoka kwa Mungu wa milele, sio kwa maadili. Imani, nasema tena narudia, sio kujua kwamba Mungu atabadilisha tukio, lakini imani ni kujua kwamba Mungu wa milele anajua sababu. Tuongelee sala ya imani. Kusali kwa imani sio kusema Bwana, naamini utatenda, minakiri uponyaji. Mpendwa, hiyo ni upuuzi na uongo mtupu, ni kujichanganya mwenyewe. Tunasali kulingana na mwili zetu, ndiyo maana sala zetu ni machukizo mbele za Mungu wa milele. Ndiyo maana sala zetu zimekuwa silaha kuu ya kuharibu imani maishani mwetu. Angalisho na wahubiri na waalimu, maana nao pia wamekuwa silaha kuu ya kuharibu imani kupitia mahubiri yao ya uongo inayotokana na mahitaji ya mili yao. Hata wao siku hizi wametumiwa na mpinga Kristo ama mpinga Masia kwa ajili ya kuharibu utakatifu wa wanadamu. Anayesikio na asikie ninayoyasema siku hii ya leo, maana kumewekwa ukuta kuu ya kuzuia mwanadamu asijue kweli. Angaziwa kwa kujua kwamba Baba Abraham sio kwamba alikuwa baba wa imani, ila ni baba yetu kupitia imani tuliyoipokea kupitia Masia aliyetuma kwetu. Maana imani haikuzalika na mtu, ila ni zawadi iliyopewa, sio kwa kila yeyote. Maana ile mnayohubiriwa kana kwamba ukiamini kuwa utapata gari, kisha unafanya kazi, unatumika, una save pesa, mwishowe utapata gari. Hiyo mafundisho haina uhusiano na ibada takatifu, maana hizo ni kanuni za dunia kwa wanaomjua na wasiomjua Mungu wa milele. Lakini Mfalme Daudi alisema, wanaolijua jina la Mungu wa milele wanamtegemea, na jina lake niko ni kwamba inayowatosheleza wana wa Mungu wa milele. Sio kwamba Mungu atawaboreshea maisha yao ya kila siku, bali kinachowapa nguvu ni kwamba wanajua Mungu wa milele yupo na anajua sababu. Yaani, kuomba kwa imani ni kushukuru na kuabudu Mungu wa milele kwa yale ambayo ameruhusu yafanyike, maana anajua ni kwa nini. Tukijua kwamba hakuna kiumbe kinachoweza kubadilisha mpango wa Mungu wa milele. Basi kwa kifupi tuongelee kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani sio kuishi maisha ya kuvumilia, ila ni kuishi maisha ya kutosheka na iliyo mapenzi yake Mungu wa milele kwetu. Na hiyo ndiyo kuishi kwa neema. Ni kuishi ukitegemezwa na Mungu wa milele, maana ni yeye ndiye uzima. Ndiyo maana wanaoishi kwa imani ni wenye haki, sababu mtu hakuumbwa ili aishi kwa nguvu zake. Ndiyo maana kuna wale walio hai lakini uzima haupo ndani yao, ila wenye haki wanaishi maana uzima uko ndani yao. Heri ni wale wanaoishi kwa imani, maana amani ya Mungu wa milele ni sehemu yao. Basi tumalize. Imani ni uhakika wa uwepo wa Mungu wa milele. Ni nguvu inayounganisha mwanadamu na asili yake ya uumbaji. Tena ni zawadi iliyopewa kwa wenye haki wa Mungu wa milele. Pia imani ndiyo misingi ya tumaini letu. Ni kitambulisho cha watoto wa Mungu wa milele. Inakuja kwa kusikia neno la Mungu ambalo linalo nguvu zaidi ya mafundisho na mahubiri yote. Usijidanganye kuhusu ushuhuda unaofanyika kwa makusanyiko. Ushuhuda hauna uwezo wa kumpea mtu imani, ila unaweza kuumbia watu fikara kwamba nao watatendewa sawa na yule anayeshuhudia, ijapokuwa ni uongo. Yaani shabaha ya kweli ama shabaha ya kiroho ya kushuhudia ni kutangaza matendo ya Mungu wa milele ili watu wote wayatambue na walisifu jina lake. Kwa kifupi, ushuhuda ni namna ya kumsifu Mungu wa milele, bali sio namna ya kuumbia watu imani. Kuwa na imani ni kutambua nguvu na mamlaka iliyo ndani ya Mungu wa milele. Katika mafundisho ijayo, tutatafakari kuhusu utofauti ulio katikati ya mahubiri, mafundisho, ufunuo na neno la Mungu wa milele. Maana haya manne ni mambo tofauti sana, tena sana kabisa. Na ni kwa kutokujua huu tofauti ndipo watu wamepoteza nguvu iliyopewa kwa mwanadamu kupitia neno iliyotujia. Ambia Mungu wa milele akupee nafasi ya kutambua kama yeye ndiye muumba wako na nguvu zake zitatenda maishani mwako. Baba, ni asante kwa mapenzi yako na mpango wako. Uniwezeshe katika safari hii. Wenye haki wako na wapakwa mafuta wako wapee nguvu kwa ajili ya siku ya wokovu wa milele. Maana ni wewe ndiye nguvu, uweza na mamlaka milele na milele. Amen.
Usiseme imani kabla haujapitia.